Kuelekea katika mchezo wa marudiano kati ya Young Africans dhidi ya Al Hilal ya Sudan, ambapo ni Oktoba 16 mwaka huu 2022, ligi ya mabingwa barani Ulaya. Bwana Fiston Kalala Mayele naye amezungumza ya kwake kuelekea katika mchezo huu. Mayele alifunguka haya baada ya sare iliyopatikana pale kwa Mkapa na Young Africans watakipiga huko katika nchi ya Sudan katika mchezo wa marudiano, ambapo hapa nyumbani Yanga walilazimishwa sare ya goli 1-1, huku upande wa Yanga Fiston Kalala Mayele ndio alifunga kwa upande wa klabu ya mabingwa wa kihistoria. Fiston Mayele amezungumza na kusema kwamba tunajua mashabiki wetu wameumizwa na matokeo, lakini bado tuna dakika 90 nyingine za kwenda kupambana Sudan. Wachezaji tuko tayari na tutakwenda kutoa jasho letu lote kwa ajili ya kurudisha furaha ya mashabiki wetu. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Fiston Kalala Mayele kuelekea katika mchezo wa marudiano kati ya Young Africans na Al Hilal ya Sudan. Hiko ndo ambacho amekiahidi na amesema kwamba kuna dakika 90 nyingine za kupambana kwa ajili ya kupata matokeo. Maamuzi yote yapo kwa Young Africans, wao ndio watakaoamua nani aende na nani abaki. Yani wakicheza vizuri na wakipata ushindi basi wataendelea kusonga mbele zaidi kwenye ligi mabingwa barani Afrika, lakini matokeo yakiwa tofauti na hapo basi Al Hilal ndio watapata hiyo nafasi. Lakini Mayele amewaahidi mashabiki zake kwamba wanazo dakika 90 nyingine za kuweza kupata matokeo huko nchini Sudan. Una maoni gani juu ya hili mwanamichezo? Dondosha komenti yako, usisahau kubeti na Wasafi Bet, lakini pia big shout out kwa DStv, wao ndio wanakamilisha huu mchongo mzima. Mimi naitwa Eid Mula, we out you.